Mungu akanituma kwa watu wa dini zote ili niweze kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo.
That's why God sent me to all people of different religions so that I may
Amen.
Amen.
help them in the name of Jesus Christ.
Mimi sina shida na dini yako, unayo, nenda nayo, tembea nayo.
I don't have time with you, really. Just walk with it.
Sema amen.
Amen.
Mimi nina shida na ufahamu wako
Say amen. I have a trouble
Jesus.
upate kujua ukweli na ukweli utakuweka huru.
with your understanding for you to know the truth, and that truth shall set
Yes.
Amen.
you free.
Sema amen.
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 Say amen.
Unakaa hapa, kaa.
You are sitting here, sit.
Una dini yako, sikunyang'anyi dini yako.
You have your religion, I don't
Yes.
Na kufundisha kweli itakayokusaidia.
take your religion. I teach you the truth
Oh yes.
Amen.
that will help you.
Amen.
Na ukija hapa, mtu yoyote asikuulize wewe ni dini gani.
And when you come here, anyone should not ask you what religion are you from.
Akikuuliza lete taarifa hapa.
If they ask you, give us information.
Mwambie huyu anaingilia dini yangu.
That this one is interfering my religion.
Toa taarifa hapa.
Give us information.
Kama kuna mtu hapa nimekaa naye au mhudumu mmoja hapa ananiuliza dini yangu ana maana gani?
If there is a person that I'm sitting or one usher here is asking me my religion, what is the meaning of it?
Hello.
Hello.
Amen.
Wewe hata kama una dini kaa.
Even when you don't have a religion, just sit.
Mtu asikusukume.
Nobody should drag you.
Kaa, sikiliza neno.
Sit and listen to it.
Ukiujua ukweli, huo ndio utakuweka huru.
If you know the truth, that truth will set you free.
Yes.
Ukiona dini yako ina maana kuliko ukweli, lakini mimi naamini ukiujua ukweli utagundua hata dini haina nguvu zaidi ya ukweli wa Kristo.
If you see your religion has importance more than truth, but I believe if you know the truth, even
Amen.
Amen.
religion have no meaning more than the truth of Christ.
Yes.
Naongea na watu.
Am I speaking with somebody?
Amen.
Mwambie jirani yako, usiniulize dini yangu.
Tell your neighbor, do not ask me my religion.
Mwambie tena.
Tell your neighbor again, do not ask me my religion.
Mwambie mwingine.
Tell another person.
Mnong'oneze. Hujamaliza, mwambie usiniulize dini yangu.
Hallelujah.
Tell your neighbor, do not ask me my religion.
Na mimi sikuulizi.
And I'm not asking you.
Tusiingiliane.
We should not interfere to one another.
Yes.
Hallelujah.
Bwana amenituma kuwahudumia watu wa dini zote.
The Lord has sent me to minister to people from different religions.
Amen.
Una dini, una dini wewe njoo.
You have religion, you don't have, just come.
Amen.
Hata uliye nyumbani, wewe sikiliza huko huko pia.
Even you who are at home, listening there and then receive.
Ukiona inakukolea, panda ndege njoo.
If you see it comes to you, just take
Amen.
Nami nakwambia nitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo.
an airplane and come. And I will tell you, I will help you in the name of
Amen.
Amen.
Jesus Christ.
Right now is our time to